Idadi ya watu wanaokufa na corona nchini Italia imezidi kuongezeka. Ndilo taifa lililoathirika zaidi na virusi vya corona duniani ukilinganisha na China. Mpaka juzi tuliona kwamba China waliweza kwenda kutoa msaada pale Italy, kwani watu wengi wanazidi kufa kutokana na virusi vya corona. Imeripotia kwamba watu 600 walikufa ndani ya masaa 24 kwa siku. Hii ni tishio kubwa nchini Italia, yaani watu 600 wamekufa kwa siku moja kutokana na maradhi haya ya corona. Na nchi Italia inasema kwamba mwezi wa Machi mwaka huu ndio mwezi uliokuwa mbaya sana, maana watu wengi walikufa kutokana na virusi vya corona, na ndilo taifa ambalo limeathirika zaidi duniani ukilinganisha mataifa yote ambayo yameathirika na corona. Hata Ufaransa haikuweza kuathirika kama inavyoathirika Italia sasa hivi. Kwa hiyo Italia pale hali sio shwari, mpaka watu wamewekwa karantini, hakuna kutoka nje. Sasa shughuli zote mtu anafanyia ndani, kwani Italia ni taifa ambalo limeathirika zaidi na corona. Kwa hiyo naomba Mungu aendelee kuwasaidia Italia nao ili hali zao zirudi kama kawaida, kama taifa yetu sisi huku kama pale China, na hali irudi kama kawaida na watu wafanye shughuli zao kama kawaida.